Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ana wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mgogoro Mashariki ya Kati. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ana wasiwasi mkubwa na kuendelea kuongezeka kwa mgogoro Mashariki ya Kati baada ya Israel kufanya shambulio kubwa nchini Iran usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, Oktoba 26 mwaka huu, na amesema msemaji wake katika taarifa. Katibu mkuu anasisitiza kwa dharura wito wa pande zote kusitisha vitendo vyote vya kijeshi ikiwa ni pamoja na Gaza na Lebanon, kufanya juhudi zote zinazowezekana kuzuia vita vya kikanda na kurejea kwenye njia ya kidiplomasia, ameongeza. Hayo yanajiri wakati Iran imesema azma yake ya kujilinda haina kikomo na kwamba wakati wowote wanaweza wakalipiza kisasi juu ya kile kilichofanywa na Israel. "Nadhani tumethibitisha kwamba hakuna mipaka kwa azma yetu ya kujilinda," amesema Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni, wakati wa mahojiano na tovuti ya kiongozi mkuu wa Iran. Wakati huo huo, mataifa ya Kiarabu yamelaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran, ukianzia Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Qatar pamoja na Misri. Nchi hizi zimetoa kauli zao kuhusu mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran yaliyofanyika usiku kucha. Awali, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisema Iran imelipa gharama kwa mashambulizi yake ya hivi majuzi dhidi ya Israel. Amesema Israel ilifanya mashambulizi sahihi na yaliyolenga shabaha katika maeneo tofauti nchini Iran. Ikulu ya White House ya Marekani imesema inachukulia shambulizi la Israel kama hatua ya kujilinda, na maafisa wao wanasema Iran haipaswi kulipiza kisasi. Umoja wa Mataifa hata hivyo umelaani mashambulizi haya na umesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo mataifa yote mawili kwa maana ya Israel pamoja na Iran yanapaswa kuwa kimya na hawapaswi kuendelea na mashambulizi, kwani yatasababisha vita hivi kuwa vikubwa zaidi na kuyashirikisha mataifa mengine. Kadhalika, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ikiwa vita hivi vitaendelea na ikiwa Iran itaamua kulipiza kisasi kama inavyodai, ni wazi kuna mataifa ambayo yataingilia kati, ikiwemo Marekani ambayo kwa kiasi kikubwa ipo karibu na Israel, lakini pia mataifa mengine kama vile Urusi na washirika wake huenda yakaungana na Iran katika kuhakikisha yanailinda, kama ambavyo alisema rais wao Bwana Vladimir Putin kwamba wakati wowote Iran itakuwa katika ulinzi wa Urusi na Urusi itakuwa tayari kuilinda Iran ikiwa itashambuliwa. Ingawa mpaka wakati huu Urusi haijatoa neno juu ya mashambulizi ya Israel kwa Iran, lakini wengi wanasubiri kuona ni nini ambacho Vladimir Putin atazungumza wakati huu. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba pengine wakati huu bado anatathmini nini ambacho kimetokea, athari za makombora ambayo hayakuweza kudunguliwa na ni nini ambacho kinaweza kikafanyika baina ya mataifa haya ambayo yameahidiana kushirikiana katika masuala mazima ya kiulinzi, kama ambavyo walitoka kuzungumza siku za hivi karibuni katika mkutano wao wa BRICS, kama alivyoeleza Rais wa China Xi Jinping kwamba mataifa wanachama wa BRICS Plus wanapaswa kushirikiana katika kila namna, hasa katika masuala ya ulinzi na usalama wa mataifa yao. Kadhalika, mataifa ya Kiarabu yanatajwa kuwa karibu sana na Iran na wakati huu yamelaani kitendo cha kushambuliwa kwa Iran kwa makombora kutoka Israel. Kwa hivyo Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, anaona kwamba pengine vita hivi vinaweza vikawa vikubwa zaidi, vikawa vya kikanda, na wengine wanaenda mbali zaidi kusema kwamba hii huenda ikawa ni vita ya tatu ya ulimwengu, kiachana na ile iliyoisha miaka 1945. Wachambuzi wengine wanasema kwamba huenda Iran isijibu, lakini wengine wanasema kwamba Iran kuna uwezekano mkubwa wa kujibu. Kama haitajibu yenyewe, inaweza ikayatumia makundi ambayo yanadaiwa kwamba inayatumia katika kuishambulia Israel, makundi kama vile Hamas ya Gaza nchini Palestina, lakini pia makundi mengine kama vile Hizbullah ya Lebanon na makundi kama vile Wahouthi kutoka nchini Yemen huenda yakatumiwa na Iran ikiwa Iran haitajibu moja kwa moja, na kwamba vita hivyo huenda vikaihusisha Iran katika kuyasaidia makundi ya wapiganaji ya Wahouthi Yemen, lakini Hizbullah ya Lebanon pamoja na Hamas kutoka nchini Palestina katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adamu Hussein.